مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal naye pia ametaja hadithi ya Ibn Abbas. Hadithi ya Ibn Abbas katika kitabu chake Musnad bin Hanbal, Musnad Ahmad bin Hanbal, katika kitabu hiki yeye katika ukurasa wa 221 ya juzuu yake ya kwanza, katika ukurasa huo amenukuu maneno ya Ibn Abbas, anasema hivi yeye anasema Ibn Abbas amesema, salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil Madina, katika mji wa Madina. Bwana Mtume akiwa ndani ya mji wa Madina aliswali muqiman ghair musafir, Bwana Mtume akiwa yumo katika mji na sio mwenye kusafiri, sio msafiri. Alikuwa sio msafiri Bwana Mtume, lakini ameamua kukusanya adhuhuri na alasiri, ameamua kukusanya magharibi na isha, na yeye akasema sab'an wa thamania, yani aliswali saba na akaswali thamania. Sab'a akikusudia magharibi aliswali kwanza kisha akaswalisha. Thamania akikusudia aliswali adhuhuri nne kisha akaswali alasiri nne, na akiwa si nani, si msafiri.